Na mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine tulivu kabisa, ni pitapita zetu kiroho. Leo tuko na somo zuri kabisa linalohusu kulinda moyo. Kwa nini tulinde moyo? Kuna sababu gani za kuulinda moyo? Twende tukasikilize kwa pamoja, tujifunze kwa pamoja. Mwalimu yuko tayari? Karibu tujifunze pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa tunapoendelea kushirikishana masomo haya ya msingi sana ambayo Mungu ametupa kwa wakati huu kuweza kuyafundisha. Na leo ikiwa ni mwisho wa mwezi kabisa, mwezi wa saba, tarehe 31 mwezi wa saba, tunamshukuru Mungu kwa mwezi mzima mwezi wa saba. Naamini masomo yote ya mwezi huu yanapatikana kwenye channel yetu ya The Servant Media. Na leo tunaendelea na somo lingine ambalo linasema linda moyo wako kwa uangalifu wote. Linda moyo wako kwa uangalifu wote. Na mstari ambao tutausimamia unatoka kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Nitausoma. Inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nitasoma tafsiri nyingine kama 3-4 za Kiingereza zinavyoelezea huu mstari. Tafsiri moja inasema hivi: keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life. King James Version inasema hivi: keep their heart with all diligence, for out of your heart are the issues of life. Tafsiri nyingine Amplified inasema hivi: watch over your heart with all diligence, for from it flow the springs of life. Watch over your heart with all diligence, for from it, from your heart, flow the springs of life. Tafsiri nyingine inasema, guide your heart above all else, for it is the source of life. For it is the source of life. Kuna tafsiri nyingine Expanded Version inasema, be careful what you think. Above all that you guide, protect your heart, because your thoughts run your life. Life flows from it. Inaitwa Expanded Version. Kuna tafsiri nyingine anasema, above every else, guide your heart. Everything you do comes from it. Tafsiri nyingine anasema, guide your heart above all else, for it determines the cause of your life. For it determines the cause of your life. Sasa ukisoma hizi tafsiri zote, ya Kiswahili imesema linda moyo wako kwa sababu zinatoka chemichemi. Ya Kiingereza tafsiri moja ya King James Version imesema keep, keep, keep your heart, because out of your heart are the issues of life. Tafsiri inasema watch over your heart, watch over your heart, because from your heart flows the spring of life. Nyingine inasema guide. Kwa hiyo kuna neno hapa limetumia keep, watch, guide. Tafsiri inasema be careful. Be careful. Above all else, guide your heart. Guide your heart. Tafsiri inasema are the cause of life. Kwa hiyo tunachosisitizwa hapo ni kulinda moyo. Na ngoja nianze kwa utangulizi huu. Serikali zote duniani, serikali zote za duniani zinatumia kiasi kikubwa sana cha bajeti zao katika masuala ya ulinzi. Serikali zote, bajeti kubwa ipo kwenye ulinzi wa nchi. Kwa hiyo majeshi mbalimbali Yanagharamiwa kwa sababu yanalinda nchi. Kutakuwa na vifaa mbalimbali, mitambo mbalimbali ambayo itatumika kwa ajili ya kusaidia ulinzi wa nchi. Pia rais kwa mfano ni mtu anayelindwa na ulinzi mkubwa kuliko mtu yoyote, kwa sababu ni thamani yake ni wanaita mtu wa kwanza, number one, thamani yake ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo ulinzi wa rais uko level ya juu, na hata ukiangalia rais wetu anavyolindwa utakuta watu sita huku, watu wangapi huku, kuna mitambo, kuna ndege, kuna nini, analindwa mtu. Kwa nini analindwa hivyo? Kwa sababu thamani alionayo ndani ya nchi ni kubwa. Thamani yake ni zaidi ya watu wote. Wote tunajua pia hata vitu vyetu vya thamani tunavilinda. Vitu vya thamani vinalindwa kwa gharama kubwa. Mfano mzuri, ukuta wa Mererani. Alipoingia rais ukajengwa ukuta mrefu, sio anasema kilomita ngapi, kuzunguka Mererani yote. Kwa nini inalindwa hivyo? Kwa sababu ndani ya Mererani kule kuna madini ya thamani yanaitwa Tanzanite, na zamani alikuwa anatoroshwa. Kwa hiyo umejengwa ukuta kwa ajili ya kulinda. Angalia mabenki yanavyolindwa, yanalindwa na maaskari masaa 24. Kwa nini? Ndani ya benki kuna vitu vya thamani, pesa na vitu kama hivyo. Migodi inalindwa na kadhalika. Hata sisi wanadamu tunalinda vitu vyetu vya gharama kwa gharama kubwa. Kwa mfano, angalia nyumba za siku hizi, utakuta nyumba ina geti kubwa. Ukiachana na geti kuna mitambo mbalimbali ya umeme. Ukiacha mitambo ya umeme kutakuwa na kamera. Ukiacha kamera unaweza kuwa pia na mbwa mkali. Unalinda nyumba kwa sababu ya vitu vya thamani vilivyoko ndani ya ile nyumba. Lakini leo Mungu anatuambia hivi kwenye ule mstari tuliosoma, neno la Mungu linatuambia kuwa linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ni lazima ujiulize unaposikia mstari kama huu. Nimekupa mfano, kama nchi zinalindwa, kama nyumba zetu tunalinda, kama mabenki yanalindwa, kwa nini Mungu anasema? Mungu anasema kwa hiyo tulinde mioyo yetu kuliko tunavyolinda benki, kuliko tunavyolinda Tanzania, kuliko tunavyomlinda rais. Maana yake moyo unatakiwa ulindwe kwa gharama kubwa kuliko tunazozitumia kulinda hizo mali ambazo tumesema. Amesema above all else, above all else, guide your heart, for everything you do in life flows from your heart. Flows from your heart. Mambo yote anasema above all else, kuliko zaidi ya mambo yote ambayo unaweza kuyalinda hapa duniani, linda moyo wako kuliko hivyo vitu, kwa sababu kutoka ndani ya moyo wako ndio mambo mazuri yanatoka. And we know that we don't guide worthless things. We don't guide worthless things. Our heart, it is where all our dreams, our desires, our passions dwells. Ndani ya mioyo yetu mambo yote mazuri ndipo yanakaa. Tunaweza tukasema it is the core of your being, your heart. It is the core of your existence. It is the core of your being. Kwa hiyo ndio maana anasema lazima tulinde kwa gharama zozote. Kama moyo wako utakuwa na shida, kama moyo wako utakuwa na matatizo, utaathiri mambo mengine yote maishani mwako, kutokana na mistari tuliyosoma, sababu anasema ni springs of life, it is the source of life. Kwa hiyo kama moyo utakuwa umeathirika, kama moyo wako utakuwa na shida, utaathiri mambo mengine yote kwenye maisha yako. Ndio maana anasema lazima tulinde, tulinde kwa gharama zote, kwa sababu ndani ya moyo, ndani ya mioyo yetu ndipo kunapotoka ndoto kubwa. Ndoto kubwa zozote zinakuwa deposited kwenye mioyo, kwenye moyo wako. Na tuliona lile somo la fuata, fuata moyo wako utafika. Si la wiki iliyopita, si la wiki moja, sikiliza lisikilize. Kwa sababu ndani ya moyo ndio kuna ndoto kubwa ziko, ideas kubwa ziko deposited, ziko ndani ya moyo. Mawazo mazuri yako ndani ya moyo. Na tutaona hata afya, hata tabasamu. Huwezi tabasamu kama moyo wako una shida.
Huwezi. Na ngoja nikupe mistari kadhaa hapa ambayo itakuonyesha moyo ulivyo. Kwa mfano Mithali sura ya 14 mstari wa 30 anasema hivi. Mithali sura ya 14 mstari wa 30 anasema, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Kinyume chake ni kweli. Moyo ambao sio mzima ni mauti ya mwili. Kwa hiyo utaanza kudeteriorate, utaanza kuumia. Moyo ukipata shida hata uso tutauona. Mstari mwingine Mithali 15:13 anasema, moyo wa furaha huchangamsha uso. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Unasikia mstari? Moyo wowote wenye furaha unachangamsha mpaka uso. Ndio maana moyo wako ukivunjika, tukikuangalia uso tutajua. Utamjua mtu ambaye ameumia moyo. Ukimwangalia tu uso utaona mambo yanabadilika. Ameumizwa moyo, lakini sura inaonyesha. Kwa hiyo moyo wa furaha huchangamsha uso. Kwa hiyo kama huna moyo umeumia, uso huwezi kucheka. Ndio maana kuna watu hawawezi kucheka, hawawezi kutabasamu, hawawezi kufurahi, hawawezi kuimba, kwa sababu moyo wake umeumia. Hakulinda moyo, moyo ukaumizwa. Kwa hiyo moyo wa furaha huchangamsha. Mithali 17:22 inasema hivi. Mithali 17:22 inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Nasikia msikilizaji wangu, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Achana na moyo. Moyo ukichangamka, kuna magonjwa utaugua. Kuna vizee tunaviona vina miaka 90 vimechangamka, viko okay, haumu, ni dawa. Moyo unakuwa dawa. Kama umebeba vitu, umebeba kutokusamehe, umebeba mauchungu, umeumizwa, moyo wako umeumizwa na kila mtu, haitakuwa dawa nzuri. Utapelekea magonjwa, utapelekea pressure, utapelekea si kisukari, utapelekea mambo mengi yatafuatana kama moyo wako, kwa sababu anasema moyo uliochangamka ni dawa. Sasa kama moyo wako hujachangamka, maana yake huna dawa. Kuna mambo mengine yanajitibu yenyewe ndani ya mioyo yetu. Ndio maana tunaambiwa tulinde. Sasa unaweza kuwa unaniuliza, Mwalimu Kanuti, nawezaje sasa kulinda moyo? Nitawezaje kulinda moyo? Biblia imetupa majibu. Biblia imetupa majibu. Usisahau, anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo ndipo zinapotoka chemichemi za uzima. Sasa unaniuliza utawezaje kulinda moyo? Jibu rahisi. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 9 hadi wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 9 hadi wa 11 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Mstari wa 10, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Nilikuwa natafuta mstari wa 11, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutende dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutende dhambi. Mfalme huyu mashuhuri, kijana kabisa, aliyopewa mamlaka ya kuilinda nchi, kuongoza nchi, anasema, anatupa mbinu za kulinda moyo. Anasema moyoni mwangu, moyoni mwake Daudi ameliweka neno la Mungu, asije akatenda dhambi. Unataka kulinda moyo, jaza neno la Mungu la kutosha ndani yako. Huo ni ulinzi wa pekee. Hauna neno la Mungu la kutosha ndani yako, utadanganywa. Hauna neno la Mungu la kutosha ndani yako, utajeruhi moyo. Nikuulize swali wewe hapo leo, ndani ya moyo wako umejaza nini? Ndani ya moyo wako umejaza nini? Kuna watu wamejaza tamthilia, ndio zimejaa ndani ya mioyo.
Utatoa tu siku moja. Kuna watu wamejaza Instagram maisha ya watu. Kuna watu wamejaza miziki ya kidunia, ndio wamejaza miziki ya matusi, wamejaza ndani ya mioyo yao, imejaa hivyo vitu. Wamejaza mambo ya mitandao, wamejaza picha chafu za pornography, wamejaza mambo ya mabaya, ndio wanalisha moyo. Mioyo imejaa hivyo. Uko kwenye hatari. Nakwambia uko kwenye hatari. Biblia inasema linda moyo, chunga ni kitu gani kinaingia kwenye moyo wako. Chunga. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kinachomzuia Daudi kutenda dhambi ni neno ambalo limejaa ndani mwake. Unataka kushinda changamoto, unataka kuuzuia moyo wako usiumiwe, usijeruhiwe, jaza neno la Mungu la kutosha. Weka neno la Mungu la kutosha. Na nataka nikuambie ukweli, linda moyo wako kwa gharama zote. Hakuna mlinzi mwingine zaidi yako mwenyewe. Lazima uweke utaratibu kwamba wewe, angalia, kuna siku Petro alitaka kumzuia Yesu asiende msalabani. Yesu akamwambia shetani, nani Petro, rudi nyuma yangu shetani. Sio kwamba Petro ni shetani. Kile ambacho alitaka kukileta kwa Yesu kilikuwa kinatoka kwa shetani. Yesu analinda mawazo, alikuwa hataki mawazo mabaya yaingie. Linda moyo wako, usikubali kukaa na watu ambao wataspoil, wataharibu moyo wako, watu ambao watakuambia maneno hasi ambayo yatakukatisha tamaa na kujiona huwezi. Linda, usikubali kupokea marafiki ambao watakuharibia future yako. Kwa hiyo lazima wewe ndio mlinzi pekee, hakuna mtu mwingine. Usiruhusu. Nimewaambia we don't guide worthless things. Our heart, kwa hiyo mioyo yetu sio worthless, mioyo yetu ni ya thamani. Ndio maana Biblia inasema tuilinde. Nimekuambia it is the core of your being. Moyo wako ndio core, ndio nini? Ndio ya maisha yako. Moyo ukiharibiwa umeenda na maji. Na ninaona vijana wengi wanacheza na mioyo. Unaruhusu marafiki wa kuchezea ovyo ovyo. Huko chuo mwaka wa kwanza, huko sekondari, si girlfriend, si boyfriend. Kweli wewe utaolewa bado uko darasa la 7 na huyo mtu. Unaumizwa tu moyo. Moyo wako unaumizwa. Na nimekutana na wadada wengi, nimekutana na wakaka wengi. Hata juzi tu nilikuwa nafanya counseling ya dada mmoja, kaja chuo pale, kashaumizwa moyo mpaka amedisco. Sasa moyo wake umeumizwa. Mtu amemwahidi nitamuoa, nitakuwa na wewe, akaruhusu hiyo nafasi, akamkabidhi, sasa anaumia. Na kuna watu hapo wananisikiliza sasa hivi, mioyo yao inavuja damu, umeumizwa. Bado Mungu anaweza akakutengeneza tena. Wewe ambao bado hujaumia, linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Biblia imesema wazi kabisa kama nilivyokusomea ule mstari kwamba guide your heart above all else for it is the source of life. Source of life. Moyo wako ndio chanzo cha maisha. Unataka kuwa na furaha, linda moyo. Unataka kuwa na amani, linda moyo. Unataka kufikia ndoto wako, linda moyo. Usiruhusu mtu yoyote achezee chezee moyo wako. Moyo wako ni wa thamani sana. Ulinde kwa gharama zote. Weka mipaka. Weka mipaka. Mtu usimruhusu mtu aingie ingie kwako ovyo ovyo. Usiruhusu kukubali mahusiano ya ovyo ovyo. Usikubali kuchezewa ovyo ovyo. Usikubali kufungua tu moyo wako ovyo ovyo kwa kila mtu. Linda kama vile wanavyolinda mererani na bunduki Matanzanite, kama vile wanavyolinda bank na mabunduki na silaha. Simama ulinde moyo wako kama unataka kufika mbali. Kama unataka hujui, kama una ndoto linda moyo. Kama una ndoto acha mtu achezee moyo wako. Na wote mnajua, kwa mfano mahusiano yanahusisha moyo. Ndio maana watu wanafika mahali, nilisema mkifuatilia masomo yangu yale ya mwanzo, watu wanafika mahali wanajiua. Moyo ukivunjika unakosa tumaini. Moyo ukivunjika unakosa amani. Moyo ukivunjika huwezi fikiri. Kwa mwanafunzi hataweza kusoma tena. Moyo ukivunjika, moyo ukiharibiwa, mpaka apate msaada wa counseling, mpaka apate msaada wa maombi, ndio anaweza akarudi. Kwa hiyo usifanye mchezo na moyo wako. Ukikubali kuingia kwenye mahusiano ya ovyo ovyo, uwe tayari kuvunjwa moyo, kwa sababu mahusiano yanahusisha moyo. Kwa hiyo ndugu yangu, watch over your heart with all diligence, for From your heart flow the springs of life. Spring of life zina flow kutoka kwenye moyo wako. Tafsiri nyingine inasema out of it are the issues of life. Issues of life, maendeleo, mafanikio, elimu na kila kitu kiko ndani ya moyo. Moyo ukishajeruhiwa hutaweza kufikia ndoto zako. Linda kama alivyolinda Stefano, nani? Yusufu. Alikataa kutembea na ule mwanamke sababu alikuwa na ndoto ya kuja kuwa waziri mkuu. Hakutaka moyo wake uchafuliwe. Na wewe kuna mahali unaenda, kuna mahali Mungu anataka ufike. Linda moyo wako, usikuruhusu mtu yoyote achezee moyo wako. Beba silaha zote. Nimekupa silaha moja, ni neno. Usikubali kujichanganya na watu. Linda moyo wako kwa gharama zote, utafikia ndoto zako. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neno lako la uzima ambalo umesema nasi jioni ya leo. Neno hili likamsaidia mtu mmoja ambaye anasikiliza. Yule ambao moyo wake umejeruhiwa, unaweza kuganga moyo tena. Yule ambao alikuwa anakaribia wiki ijayo, mwezi ujao kwenda kuharibu moyo wake, msaidie asije akafanya maamuzi ambayo atajutia kwenye maisha yake. Na wakabidhi wasikilizaji wangu mikononi mwako, nakabidhi programu hizi za Servant Media mikononi mwako. Asante kwa sababu ya uaminifu. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia wewe mpaka utakapokutana wiki ijayo, mwezi ujao, tukakutana tukiwa na afya na uzima tele. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Yes, naamini kwa kulingana na somo kuna vitu vikubwa ambavyo umejifunza wewe pamoja na mimi juu ya kuulinda moyo. Oh, usicheze na moyo wa mtu na usicheze na moyo wako. Hebu linda moyo bwana. Basi kwa sababu ni siku nzuri, endelea kusubscribe kwa wale ambao ulikuwa hujasubscribe, lakini pia share na watu wengine katika kuendelea kujifunza. Endelea kufuatilia pia mitandao yetu ya kijamii kupitia EV Arbogasti Kanuti, lakini pia Victor_Vema, bila kusahau Uncle Photography ambaye anatudhamini na kutuwezesha kurusha matangazo haya. Tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki.